Waheshimiwa mawaziri wote walioko hapa, waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, viongozi mbalimbali wa vyama, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa kidini, ndugu zetu wananchi, waandishi wa habari, habarini za jioni. Mheshimiwa Rais, nitajitahidi kwenda kwa ufupi sana. Umefanya mengi katika mkoa huu wa Kigoma, Mheshimiwa Rais. Lakini la kwanza katika yote uliyoyafanya, ukiangalia yaliyofanyika katika upande wa nishati, uliyoyafanya katika upande wa masuala ya bandari, masuala ya barabara na mengine yote, kwetu sisi katika ofisi yako ya TAMISEMI tunakushukuru sana, kwa sababu pia na mimi unanirahisishia tunapogatua madaraka kwa umma, lakini zaidi tunapoendelea kukusanya makusanyo mbalimbali. Kwangu mimi naamini kazi yangu itakuwa nyepesi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, la kwanza katika upande wa elimu, ukiangalia katika mkoa huu wa Kigoma, katika mradi ule wa TCRP kwenye fedha za Uviko zaidi ya bilioni 300 ulileta Kigoma zaidi ya shilingi bilioni 11 ambazo zimenufaisha madarasa 549. Mheshimiwa Rais, katika madarasa hayo ukiangalia nchi nzima watoto zaidi ya 907,000 wameweza kuingia katika kidato cha kwanza katika mwaka huu wa 2022. Ndugu zangu, tujiulize, endapo mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais asingechukua uamuzi huu wa msingi na mgumu sana na kuweza kuhakikisha kwamba kupitia mradi huu watoto wetu 907,000 hawa kwa mwaka huu wangekwenda wapi? Lakini Mheshimiwa Rais, tuliporudi kukulilia, pamoja na ongezeko hilo, bado ukaweza kututengea tena shilingi bilioni 160 kwa ajili ya madarasa zaidi ya 8,000, ambapo kati ya hizo bilioni 7.2 zimeweza kunufaisha madarasa takriban 358 kwa mkoa huu wa Kigoma. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya umeweza kutupatia zaidi ya ajira 6,876. Kwa upande wa elimu zaidi ya ajira 9,800 nchi nzima, na kwa mkoa wa Kigoma wameweza kunufaika na ajira takriban 888. Nani kama Mheshimiwa Samia? Nani kama Rais Samia? Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo, kwa hapa Kigoma umeweza kuwatengea bilioni 6.6 na wameweza kunufaika na vituo vya afya zaidi ya 15. Tunakushukuru. Umeweza kutenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.2 na zaidi ya zahanati 24 zimeweza kuwekezwa hapa katika mkoa huu wa Kigoma. Tunakushukuru. Lakini Mheshimiwa Rais, umetenga zaidi ya bilioni 6.6 za vituo vya afya, bilioni 3.5 umeweza pia kuzitenga kwa ajili ya majengo ya hospitali katika halmashauri zetu za wilaya, na Kigoma manispaa pia nayo imenufaika. Lakini Mheshimiwa Rais, sambamba na hayo, kupitia katika fedha za SEKIP kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu katika shule za sekondari, na hapa Kigoma wameweza kupata bilioni 5.23 ambapo wamenufaika na shule mpya za sekondari zaidi ya 10, na kwa hapa kwa kakaangu Kirumbe mmenufaika na shule katika kata ya Businde. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais, hukuachia hapo. Kwa upande wa barabara, upande wa TARURA, ukiangalia katika miaka miwili ya fedha, fedha ambayo tulikuwa tunaletewa TARURA ilikuwa takriban shilingi bilioni 6.4. Lakini Mheshimiwa Rais, nafurahi kukueleza katika mwaka huu wa fedha umetutengea shilingi bilioni 29.5 ambayo ni sawa na ongezeko la zaidi asilimia 340. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais, sambamba na TANROADS, sambamba na TARURA, lakini bado uliona utupe mradi wa TACTIC. Mradi huu Mheshimiwa Rais, kazi yake ni kupendezesha majiji, miji pamoja na manispaa. Lakini katika hili umetutengea katika mwaka huu wa fedha 2022/23 shilingi bilioni 34.1. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa, kwenye hili nitaomba nitaje Takriban miradi mitano itakayonufaika na mradi huu wa TACTIC wa takriban shilingi bilioni 34.1. Mheshimiwa Rais, mradi wa kwanza shilingi bilioni 9.2 zitaelekezwa kujenga na kukarabati masoko ya Mwanga pamoja na Katonga. Katonga oye! Mheshimiwa Rais, eneo la pili shilingi bilioni 3.2 tutazielekeza katika upanuzi wa barabara ile ya Wafipa Kagera, lakini vile vile ujenzi wa daraja katika mto ule wa Ruichi ambao umekuwa ukiusemea sana katika ziara yako. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais, eneo la tatu tutaelekeza shilingi bilioni 8.6 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Bangwe Burega Ujiji yenye kilomita 7.5. Kigoma oye! Mama Samia oye! Nani kama mama? Ng'ara Samia ng'ara! Ng'ara Rais ng'ara! Ng'ara Kigoma ng'ara! Mheshimiwa Rais, mradi wa nne katika mradi huu wa TACTIC tutaelekeza shilingi bilioni 7.5 katika ujenzi wa barabara ya Old Kasulu yenye kilomita 6.5 katika kiwango cha lami. Lakini mwisho katika mradi wa tano tutaelekeza shilingi bilioni 5.6 kujenga mifereji itakayopitisha maji katika mitaa ya Bangwe, Burega, Rutale, Mlole, Bushashani, Mji Mwema pamoja na Katonyanya. Mheshimiwa Rais, yako mengi kwa upande wetu kama TAMISEMI, TAMISEMI ya wananchi, nikisema hapa tutakesha, lakini kwa hapa itoshe. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, kukushukuru kwa mara nyingine tena, kukuomba uendelee kuikumbuka Kigoma, uendelee kuikumbuka TAMISEMI kila mara tutakapokuja na miradi na mapendekezo mengine ya kuboresha na kusaidia wananchi wetu. Na kushukuru kwa mara nyingine tena kwa unyenyekevu mkubwa. Naomba kutumia fursa hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Mheshimiwa.